Karibu mtazamaji wa Tupo Media, hii ni Tupo Sports na tukaangazie yale yote yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Lakini ikumbukwe leo ni mchezo wa kwanza wa Tanzania dhidi ya Morocco, mchezo wa kwanza wa timu hizi kwenye hatua ya makundi katika kombe la wababe wa Afrika kwa maana Africa Cup of Nation kwa kifupi AFCON. Sasa taharuki imezuka baada ya kocha wa timu ya Taifa Stars Adel Amrouche akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kwanza wa AFCON ambapo utakaochezwa katika dimba la Laurent Pokou huko nchini Cote d'Ivoire. Ukimsikiliza anasema yeye pamoja na shirikisho kwa maana ya TFF wapo nchini Ivory Coast kwa mipango ya kujenga timu bora mbeleni, lakini ni furaha kwao kupata changamoto ya kucheza na wapinzani wagumu na bora barani Afrika. Maelezo ya kocha Adel Amrouche yanaashiria kwamba Taifa Stars haijakwenda kushindana zaidi ni kwenda kutengeneza timu bora ambayo itakuwa superb huko mbeleni ukiangazia michuano mingine ambayo inaifuata. Lakini tukipitia ukurasa wa Shaffih Dauda hapa anasema maelezo ya kocha Adel Amrouche kwa ajili ya Taifa Stars ya miaka ya mbeleni, Stars ya miaka ijayo, kama ambavyo mimi pia niliwaza, ni mpango bora kuandaa timu shindani mbeleni, ila sio kujipa pressure kwenye AFCON. Lakini Watanzania wamekuja hapa chini na kusema kwamba future na Mbwana Samatta ama Simon Msuva ama huyo Mzamiru Yassin. Taharuki zimeendelea kuzuka kwa maana huenda timu yetu ya Taifa Stars kwa sasa inakwenda kushiriki tu na kutokuwa na mipango yoyote ya kujikusanyia alama za kumfanya aweze kwenda robo finali, nusu finali mpaka finali. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Tupo Sports ya Tupo Media. Endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mpaka wasaa mwingine.